Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi binicmatihi tatimu salihat wa bifadlihi tatanazzalu lkhairi wa barakat. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ila nahji wa sanna bisunnatihi biihsanin ila yaumi ddin, amma ba'd. Tulianzia jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam twaziomba zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye na ahalize na sahabaze na wote Uislamu kwa ujumla watakaoishi na kufuata sunna zake kwa ufahamu wa salafi salih. Ndugu zangu Waislamu, wakazi wa jiji la Durban, nchi ya South Africa, KZN, KwaZulu Natal, Waislamu wote wanaoishi mjini na vitongoji vya mji huu, kuna jambo likubwa ambalo vijana wenu wa harakati Muslim Beria wameandaa kikao kikubwa ndani ya wiki hii tarehe 26 za mwezi wa 12 tukielekea ukingoni wa mwaka wa 2024. Vijana hao wa harakati ambao wanaojishughulisha na mambo ya kuzikana pia na kusaidia watoto wa mayatima ambao tuliowazika na wajane, wameandaa kikao kikubwa siku ya Alhamis ambayo itakuwa ni holiday kwenye msikiti wa Somalia Albert Street. Lengo na mazumuni tu ni kuweza kufikiria jinsi ya kuweza kujikwamua katika madhila na udhalili na mambo ambayo yanayokabili jamii zetu kutoka nchi saba zinazoongea Kiswahili ikiwemo Tanzania, Burundi, Kenya, Uganda, Somalia, Rwanda na Kongo, pia na jirani zetu Msumbiji, Zimbabwe na Zambia. Sote tutakuwepo kwenye kikao hicho kwa sababu ni jambo letu ambalo linalotushughulika baada ya mmoja wetu kuelekea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wenu wakiongozwa na mimi Imam Yahya tumekuandalieni kikao, lengo na mazumuni ni kupata fikra zenu na kupata yale ambayo yanayowatatiza na kuwasumbua, ili tuongezee na haya ambayo tushafikia kuweza kuyatoa na kuyasort matatizo, tuongeze ili jamii zetu isiwe na uhaba na utata na ukakasi katika baadhi ya masuala ambayo tunaweza si wenyewe kuyafanya. Ndugu zangu, tuache mazoea, tubadilike ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atuangalie katika jicho lake la rehma. Tunayo mengi tumewaandalia ya kuendeleza jamii yetu hii, lakini tunasubiria fikra zenu. Tunatarajia kwamba mna mengi mnayosikia na mna mengi ya kuweza kujikwamua katika uhaba na udhalili na matatizo ambayo yanayotukabili hapa na pale. Kundi letu hilo la kusaidizana limeandaa kikao katika tarehe ya 26 mwezi wa 12 tukielekea mwaka kumalizika, ili tuandae yale ambayo tutakayoweza kuyafikisha na kuyatenda ndani ya mwaka wa 2025, ikiwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa viza ya kuweza kuishi ndani ya mwaka huo ujao. Ndugu yangu Muislam, kikao hicho kitafanyika baada ya swala ya alasiri siku ya Alhamisi 26 mwezi huu wa 12, baada ya swala ya alasiri pale wanasali saa 10 kamili hadi saa 12 kikao kiwe kimemalizika, na tutembelee mwakani insha Allah kwa yale ambayo tutakayokuwa tumekubaliana katika ile moja moja yenu mbili mbili yenu mnayojitolea ndani ya mwezi, ili tutoe madhili yale ambayo yanayosumbua jamii yetu. Ni kiongozi wako mtumishi wa Mungu Imam Yahya. Tunakuomba ndugu yangu, tunahitaji fikra yako, usikosi kwenye kikao hicho. Siku hiyo itakuwa ni holiday. Njoo tupeane fikra ya mawili au matatu, na pale ambapo unapoona kuna tatizo ndo uzungumze, ili tutizame jinsi ya kuweza kulitatua. Tuwe pamoja, umoja ni nguvu. Taalau liyatafakkaru fi dinikum, njooni tufikirie dini yetu. Ni hayo tu, ni ndugu yenu kiongozi wa harakati Imam Yahya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.